Ni mtu ambaye ana sifa nyingi sana, na kiongozi ambaye anafanya kazi mwisho wa siku waga anapotea. Maybe kwenye kazi ambazo ameweza kuzifanya, unaona atafika wapi?
Ndindi Nyoro ndio ni mtu mchapakazi, ni mtu wa bidii, lakini Ndindi Nyoro sana kile kitu ambacho anapenda ako nacho ni kitu inaitwa ubinafsi. Ubinafsi. Yaani anataka kujenga jina yake zaidi, anataka sifa zaidi zaidi pia na kufanya nini na kuingiana na watu. Sifa ndio anatafuta sana, rekodi ya sifa sana, na sana sana anapenda kutetea jina lake, si kutetea jina la watu la Wakenya, kutetea jina lake.
Si. Jina la
Inapofika wakati wa siasa saizi, Ndindi Nyoro licha ya kwamba amejenga jina lake sana kule, nafikiri wave ya siasa huenda ikamwangusha chini. Nafikiri kwa sababu unapoangalia sasa katika Central Province, Central Province huangalii rekodi yako ya kazi.
Sharia
Saizi Central Province hawaangalii rekodi yako ya kazi.
ya kazi.
Saizi Central Province wanaenda na wave ya chama, wave ya chama.
Ya chama.
Kwa hivyo kitu ambacho kinaweza maliza Ndindi Nyoro ni kusimama na chama kinaitwa UDA. Akisimama na chama cha UDA, ama kwa sababu nao anaweza taka labda hataki aibu, anaweza kusimama independent.
Yes.
So independent na anaonyesha kwamba yes, hakuna mtu yote anataka kuunga mkono. Tunapoelewa Ndindi Nyoro ni rafiki mkubwa sana wa Rais Ruto.
Yeah.
Yeah. Ndindi Nyoro ni rafiki mkubwa sana wa Rais Ruto. Na kwa sababu ni rafiki sana mkubwa wa Rais Ruto, hatakangi kuonyesha kuongea ubaya wa nini, kuonyesha kwamba yuko kinyume na Ruto. Hapana. Anataka kuonyesha mara mingi wako pamoja na Ruto. So na ndio nakuta sasa, alafu Ndindi Nyoro nafikiri yeye ni mtu alichelewa kitambo kuanza chama, kwa sababu Ndindi Nyoro kama angeregister chama hicho ndio kingekuwa chama kikubwa wapi?
Yes. Center.
Central Province, lakini alichelewa.
Yes.
Alichelewa tu, akawa sasa kazi yake tu ni kufanya maendeleo, kufanya maendeleo, kufanya maendeleo, lakini hakujua ni nini kinamngojea huko mbele. So Ndindi Nyoro kwa sababu kwake ni 50-50. Licha ya kwamba ana rekodi mzuri sana, lakini wave ya siasa inaweza kumwangusha chini.
Oh, yeah.
Wave inaweza kumwangusha chini unless tu aamue ameenda kwa DCP, kwa sababu akienda kwa DCP Murang'a hakuna mtu mwingine anaweza fanya nini? Hakuna mtu mwingine anaweza chaguliwa Murang'a, ni yeye peke yake, kulingana na rekodi yake ya nini, ya maendeleo. Lakini iwapo atadanganyika asimame na UDA ama chama kingine, basi wave ya siasa huenda ikamwangusha zaidi ya kuwa na rekodi nzuri sana ya maendeleo.
Wow.
Yes.
Ukimwona Kindiki sahi anaelekea wapi?
Kindiki nafikiri ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Mtu ambaye amechanganyikiwa ni yule ambaye mtu ambaye hana baba na hana mama. Kindiki saa hizi ni mtoto yatima, na mtoto yatima sasa ni mtu ambaye hana mtu yote baba. Na unapoangalia sasa nao dhidi ya kuita wazee wa kule wa Njuri Ncheke, wazee wa Njuri Ncheke huwezi kuwaita mikono tupu. Huwezi kuwaita mikono tupu. Lazima uwachinjie ng'ombe, lazima ununue pombe ijae mahali pale, na baada ya hapo make sure wale wazee kila mtu mfuko wake liko sawa, uko sawa.
Sawa.
Hizo pesa ni pesa za Ruto, si pesa zake, pesa za Ruto. Lakini nani dhidi ya kufanya hii mambo yote Kindiki ataangushwa.
Yes.
Kindiki anaenda kutolewa katika serikali. Kindiki anaenda kutolewa kama vice president kwa sababu kuna mtu tayari ambao wanaangazia kupatia kiti yake cha vice president. Kwa hivyo Kindiki atapotelea. Kindiki atapotelea na itakuwa too late sana. Too late sana kutafuta nafasi kwa sababu atakuwa amepotea.
Alafu kitu kingine niliona huwezi kuwa vice president alafu ukaenda kiti ya chini.
Haiwezekani.
Yes.
Hakuna vile. Sasa ndio nimekwambia Nani mwelekeo wa siasa wa Kindiki unaenda kunini kudidimia. Na kama kuna watu watakuja kusahaulika katika siasa, watakuja kusahaulika katika siasa hii, itakuwa ni Kindiki. Atabaki tu labda kama mtu kama Duale pale, ukuta ako na shuka atachunga ng'ombe kule mashambani, lakini kwa katika mambo ya siasa Kindiki anaenda kusahaulika katika mambo ya siasa.
Hakuna siku atakuja kuwa president.
Hakuna, hakuna siasa hata wacha kuwa sisi. Kindiki saizi akiondoka, Kindiki akiondoka katika kiti cha vice president, nafikiri hata kiti ya chief hata waichaguliwa. Ataisha kisiasa hivyo hivyo. Kile kinaweza ponya Kindiki ni kuresign na ingie DCP, lakini bila hivyo Kindiki anaenda kusahaulika kabisa. Yes. Na atakapoondoka Wameru wote watawacha Kindiki na waende kwa Gachagua.
Ah, kwa hivyo hana option.
Hana option.
Itita nyenyekee.
Kwa sababu Wameru hawawezi sapoti Ruto kama Kindiki hayuko kwenye serikali. Sababu ya Wameru kuwa kwenye serikali ni Kindiki kuwa kwenye serikali. Kindiki akiondoka kwenye serikali, Wameru wote wanaondoka kwenye serikali, wanaenda kwa upande wa penye Riggy G. Manabii ambao wanaongea na Mungu. Hao ni sauti ya Mungu. So kuna wale ambao wakulipwa, kwa sababu nimekuta kuna manabii wengi sana wamekuwa wakini inbox na hata wakiniandikia kwenye WhatsApp waniambia, mimi Mungu ameniambia kwamba Ruto atakuwa rais kwa awamu ya pili na Ruto amewekwa hapo na Mungu na hatatolewa hapo na Mungu. Mimi huwa sijibu, nasoma tu nabii na mimi nawacha. Najua hawa manabii hawa ni wale ambao unakuta kwamba ni wale wa kupotosha. Sio kuna wengi sana wanatabiri Ruto atakuwa rais. Wanaelewa kuna wengi ambao manabii wa kulipwa ambao wanaambiwanga tabiri. Wale wanakuambianga sasa ukitaka kutoa unabii, toa shilingi 7,000 nikutabirie. Toa shilingi 10,000 nikutabirie. So kuna wale manabii wa kulipwa ambao anakuambia sasa mimi siwezi tabiri kabla uwekelee pesa fulani pale. Kuna wale manabii wa kutabiri. Alafu pia hata State House kuna manabii wake ambao wamelipwa, wanalipwa na wako kwenye payroll. So hao wanatabiria wanatabiri kulingana na vile ambao wamelipwa. Na mimi kwa sababu mimi silipi na mtu yote, mimi nasema kile Mungu ameweka ndani yangu. Kwa sababu jambo la kwanza hapa hauhitaji hata kupiga hesabu, kwa sababu utaangalia Kenya mzima, hakuna vile rais ameweza kuwekwa kwenye uongozi na kabila moja.
Ni kweli.
Hakuna.
Haiwezekani.
Ukiangalia Kenya mzima, kabila ambao limebaki na Ruto ni only Kalenjins. Kalenjins imebaki na nani? Na Ruto. Na kama Kalenjins wamebaki, hakuna wakati idadi ya Wakalenjin yote wakijumulishwa pamoja kura zao sidhani kama wameshaipiga kura zaidi ya milioni 3. Hakuna. Na utakuta katika kura ambazo zinaanza kuanga zinapigwa zinapigwanga 13 million. 13 million ndio huwa zinapigwa.